Jina la Bwana Yesu libarikiwe sana. Tunamshukuru Mungu
We thank God
kwa kutupa na nafasi
for giving us this opportunity
ya kusimama mbele ya watakatifu wa Mungu.
to stand in front of his holy people.
Tunasimama mbele ya watu wanaotushinda elimu,
We stand in front of people more educated,
watu ambao wana maarifa kutushinda,
people that are more famous than us,
wanao uwezo wa kuhubiri kutushinda wala kufundisha.
that have the ability to preach and teach more than us.
Lakini tumepata neema mbele za Mungu
But we have received grace in front of the Lord
kwa ajili ya kusimama mbele yako.
because to be able to stand in front of you.
Jina la Bwana libarikiwe sana.
Praise the name of God.
Tunapenda kusema neno la Mungu
We want to speak the word of God,
na Mungu atusaidie kwa sababu ni la kwake,
and may God help us because it's his word.
na nisiwe tu msemaji,
And let me not just be a speaker,
lakini na mimi mwenyewe niwe mfano kwa ajili ya neno la Mungu.
but me myself be an example because of the word of God.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Wakati ambako Mafarisayo walimbeba yule mwanamke kwa Yesu,
When the Philistines took that lady to God, to Jesus,
kila mwenye aliwaona alijua kwamba hawa watu wanachukia dhambi kweli.
everyone that saw them knew these people hated sin.
Ndiyo maana wamembeba kwa Yesu.
And that's why they've taken him to Jesus.
Lakini message ya Yesu kwao
But the message of Jesus to them
ilikuja kuonyesha kwamba
came to show that
wako tayari kushika wengine lakini sio wao.
they're able to grasp other people's but not themselves.
Kwa hiyo kwao dhambi ni takatifu,
So for them, sin is purification.
kwa wengine ndiyo dhambi.
But for others, it's sin.
Lakini tusiwe hivyo, aidha mimi nisiwe hivyo.
But let's not be like that. And let me not be like that.
Miaka iliyopita kadhaa
The years that passed,
tulikwenda na mke wangu wakati tukali tunafika fika,
we went with my wife while we were still arriving.
na mnakumbuka jinsi ambako wanavyotuchukua vipimo vingi sana,
And you know how they take many tests on us.
na ilikuwa kipindi ambacho wanataka kunipa majibu mimi.
And it was at a time when they're getting ready to give me answers.
Nikashtuka, nilishakazungumza lakini ngoja nirudie kidogo.
And I was surprised. I've spoken of this, but I want to repeat it.
Wakaniuliza swali kwamba unapenda tukupe majibu ukiwa na mke wako au peke yako?
And they asked, do you want me to give you the answers while you're with your wife or alone?
Nikasikia, nikashituka, ni nini, jambo gani hili?
And I was surprised at this situation
Kwa sababu kwa kutoka Afrika tulifanya vipimo.
because coming from Africa, we did testing.
Sasa ni jambo gani ambalo nitapewa majibu linitenge na mke wangu?
So what would be the thing that would give me answers and separate me from my wife?
Nikamwambia mnipatie tukiwa naye.
And I told them, give me the answers while we're together.
Wakasema kwamba tumeona una magonjwa ambayo hepatitis C,
And he said that we see sickness, that, oh, hepatitis,
na ilishakuwa ku stand ya mwisho
and it's at the last stage,
na hakuna tena jambo lingine.
and there's no other action.
Wakaniambia uende kwa specialist kule downtown.
And they said, go to a specialist there downtown.
Na yule specialist aliponiona
And the specialist, when they saw me,
ni mtu wa kutoka Algeria, alikuwa mwanamke.
they were from Algeria. It was a woman.
Akaniuliza swali, una umri gani?
And she asked me a question, how old are you?
Akauliza mke wangu, una watoto wangapi?
And she asked my wife, how many children?
Akanambia sasa nasikia mke wako angali mdogo atalea watoto.
And your wife is still young, she can still keep the children.
Hivi ndivyo aliniambia.
And this is what she told me.
Na mimi nikamwambia habari za Yesu pale pale kwa sababu anaongea Kifaransa.
And I told her the news of Jesus immediately because she spoke French.
Akaniuliza kwamba una miaka ngapi Marekani?
And she said, how many years do you have in America?
Tulikuwa tungali nafikiri tunafika tu mwaka mmoja nadhani.
And I believe we were still a year.
Akasema ya ndo maana ungaliki na ile mawazo ya kule nyumbani.
And she said, that's why you still have the thoughts of back home.
Nami nikasikia,
And I also felt something.
ngoja niwaambie,
Let me tell you,
Kuna imani in general ya kumwamini Yesu kuwa Bwana na Mwokozi,
There's a faith in general, believing in Jesus as the Lord and Savior, but it's not the faith of war.
lakini sio ndio imani ya vita. Imani ya vita inaitwa karama ya imani
The faith of war is called the gift of faith that can make you honored in front of people, and you don't know where
inayoweza kukuheshimisha mbele ya watu. Hautajua kwenye neno la ujasiri linatokea kwa kurepondre mbele ya mlima unaosimama.
the word of confidence comes from to respond in front of the mountain standing.
Kabla mlima haujaondoka, unasikia una deklare ushindi.
Before the mountain moves, you hear you declare victory.
Nikamwambia utamuona Yesu.
And I told her, you will see Jesus.
Akacheka
And she laughed.
na akanambia dalili ya dawa zenye anataka kunipa jinsi itafanya.
And she told me the types of medicine she would give me and what they will do.
Na nikaanza hizo dawa.
And I started that medicine.
Zile dalili zote hakuona.
And everything she did not see.
Zile dalili zote hakuona.
All the side effects she did not see.
Tukaendelea.
And we continued.
Kila Friday walikuwa wanaenda kunitoa damu tule tumanani karibu tu sita.
And every time they would come and draw blood for me, almost 6 bins.
Kila Friday ninawaambia kweli.
Every Friday, I would tell you.
Na siku moja akanambia, naona maendeleo yako ni mazuri, lakini ngoja tuangalie.
And one day she told me, I see your progress as well, but let's still see.
Mwishowe baada ya kunizungusha sana, akanambia utakufa na magonjwa mengine, hapana yale.
At the end, after taking me through everything, she told me, you will die through a different sickness, but not that.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Akasema utakufa na magonjwa mengine.
She said, you will die of another sickness.
Nafikiri ilikuwa kumaombi, tungali kule, tungali popular,
And I believe it was at prayer, and we're still at Poplar.
nikashuhudia.
And I testified.
Wiki ya kufata nilikuwa maombi ya kanisani pale pale.
The following week, and I was in prayer there at church before testifying the hand of God, and I testified.
Baada ya kushuhudia mkono wa Mungu nikashuhudia. Siku hiyo mvua ikanyesha ya ajabu.
That day there was great rain.
Watoto wakanambia maji inaingia mnyumba, maji inaingia mu basement.
The children told me that water was leaking through the basement.
Nikawasha gari nende nyumbani.
And I turned on my car and went home.
Nilipofika Monaco, nafikiri kama na 23 kitu kama hivyo, 23,
When I got to Monaco, and I believe with 23rd,
kulikuwa dipu ya maji kabisa.
there was deep water, and the car went voo.
Gari ikafanya uu, maji yakaingia kwenye motor
The water entered the motor,
na ile gari tulitupa.
and we threw away that car.
Siku zilikwisha,
The day ended.
nimeshuhudia habari za dadangu
I testified about my sister
ambaye alikuwa aliwaambia kansa wakate ziwa.
and the one who had cancer, and they were on it to remove the breast.
Shida yetu sisi
Our problem,
uko tayari kusikia ushuhuda wenye haujui, wa watu wenye haujui,
you're ready to hear testimony from people that you don't know, but the one that you hear is like a burden.
lakini kwa mwenyewe unajua ni kikwazo. Bwana Yesu asifiwe sana.
Praise God.
Walikuwa walisema watamkata ziwa,
And they were telling her they're going to remove her breast.
na walimwambia kwamba kansa yake iko ku 3 na kama na nusu hivyo,
And they said her cancer was at about 3.5.
na wanasema level ya mwisho ni 4.
And they said the last level was 4.
Nafikiri papa Mnyabungio mliongea.
I believe Father Mnyaguringo was,
Tukafunga siri mimi na yeye,
and we kept the secret, us two.
tukaendelea kumlilia Mungu.
And we continued to cry to God.
Mungu akatuia jibu.
And God sent an answer.
Ndipo sasa dada akaanza kuinforme familia,
And that's when my sister started telling the family.
sababu ni mtu ni msaada mkubwa mfamilia yetu.
Because it's someone who's a great help in the family.
Familia ikasema, mulijua hamkutuambia,
The family said, you knew not to tell us.
tungelikufa na pressure. Banatuambia sisi hatungeomba, tungelikufa na pressure,
They said we wouldn't have prayed, we would have died from pressure.
maana tunajua habari ya hiyo ripoti.
For we know the thing of those reports.
Baada ya kushuhudia matendo makuu ya Mungu, Friday juzi niko na drive hivi,
And after testifying the great deeds of God, last Friday, and I'm driving,
nasikia nyuma yangu mtu anakuja anapiga gari, na mimi nikagonga wa mbele yangu.
and I hear behind me someone is coming, and they hit the car, and I hit the person in front of me.
Hapa niko naongea kwenye shingo siko vizuri kabisa.
And as I'm speaking on my neck, I'm not well.
Lakini
But
pamoja na yote, sisi ndio tunajua, na wewe uko unajua ya kwamba unatembea ndani ya vita gani.
with everything, we are the ones that know. And you also know that you were which war you're walking inside of.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Praise God.
Pamoja na yote, tunamshukuru Mungu sababu Mungu ni mwema.
With everything, we thank God because God is good.
Wale wanaozoea mwizi akiingia kuiba kwako,
The ones that are used to, when a thief comes in to steal in your house,
kile chenye alikuwa anafuata ndani ya nyumba, akikikosa, utaona anavuruga nyumba yote sababu ya hasira.
the thing that he was wanting in the house, if he doesn't find it, you will see that he will make a mess in the house because of anger.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise God.
Macho yetu haitazami, napenda vitu vya dunia na mimi,
Our eyes, they want the things of the world, also myself, but without losing
lakini bila kupoteza uwepo wa Mungu mu maisha yangu.
the presence of God in my life.
Bwana asifiwe sana.
Praise God.
Wale waliocheza mpira wanajua kama mulishafunga goli na mechi inaendelea, kuna dakika ambazo kocha anawaita,
The ones that played soccer know if you have scored a goal and the match continues, there's minutes that the coach calls you.
anasema hizi dakika zenye zinabaki ni dakika za kulinda lile goli.
They say that these minutes that are left, it is a time to keep this goal.
Jina la Bwana libarikiwe.
Praise the name of God.
Ni dakika za kulinda goli, na wakati munaingia kulinda goli, adui anakuwaga yuko anashambulia sana, lakini chenye unalenga ni usipoteze lile lenye mulishafunga.
It's a time to keep this goal. And when you come in to keep that, the enemy continues to come. But what you're keeping is to not to lose what you have scored.
Nikiangalia kwa âge ya kibinadamu na hesabu ya kibinadamu, sina miaka ninaweza kuishi kama ya Eliya tena.
If I look at the age of human and the math of humans, I don't have the years that I can live like Elijah.
Ninakuwa kwenye miaka ya kulinda goli.
I am at the years to keep my goal.
Jina la Bwana libarikiwe.
Praise the name of God.
Haleluya!
Amen.
Ndiye maana ninaweza kuruhusu hata mtu anaingiza kidole kujicho, nikijua kwamba nataka nipoteze lile goli.
And that's why I may allow someone to put a finger in my eye if I know he wants me to lose the goal.
Ninakuwa wakati wa kulinda goli.
It's a time to keep it.
Jina la Bwana libarikiwe.
Praise the name of God.
Jioni ya leo
This evening,
tunataka kuongea kuandaa juu ya Pentecost.
we want to speak to prepare for the Pentecost.
Juu ya Pentecost
To prepare for,
tutasoma maandiko matatu kwanza
we're going to read three scriptures together.
kwa pamoja. Nataka nitumie mfano wa watu
I want to use an example of people that
ambao Mungu aliwachukua.
God took them.
Mungu aliwachukua kwa sababu ya misheni yake, na tuone kama wamefaulu ama walifeli.
God took them because of his mission and to see if they were victorious or they failed.
Kitabu cha Samueli wa kwanza
The book of 1 Samuel,
sura ya 18 mstari wa kwanza.
chapter 18, verse 1.
Napenda tutasoma kwa ufupi ufupi kusudi nione kama nitamaliza kwenye niko naenda.
We're going to read shortly so I can see if we could finish where I'm headed.
Nina mtu mmoja anayenibariki, mtu anayenibariki ndani ya Biblia.
I have someone who blesses me in the Bible,
Ninakuwa kila mara nikisoma habari zake namulilia Mungu.
and every time that I read his news, I cry to God.
Sisemi ya kwamba Mungu anifanye kama yeye, lakini Mungu awe nami kama yeye.
It's not to say, God to make me like them, but may God be with me like them.
Wakati Mungu anamwambia Yoshua, hakumwambia Yoshua nitakufanya kama Musa, lakini alimwambia nitakuwa na wewe kama nilivyokuwa na Musa.
When God told Joshua, he didn't say, I'm going to make you like Moses. But he said, I will be with you like I was with Moses.
Yuko mtu anaitwa Yonathan ndani ya Biblia, anakuwa na marke maisha yangu sana.
There's someone called Jonathan in the Bible. They really put a mark in my life.
Namliliaga Mungu unifanye, unisaidie, utembee nami kama ulivyotembea na Yonathan.
And I cried to God to help me, to walk with me like how you did with Jonathan.
Samueli wa kwanza 18 mstari wa kwanza.
1 Samuel chapter 18, verse 1.
Tunasoma Samueli wa kwanza 18 mstari wa kwanza, neno la Mungu linasema: Ikawa Daudi alipokwisha kusema na Sauli, roho ya Yonathan ikaambatana na roho ya Daudi. Yonathan akampenda kama roho yake mwenyewe. Amen.
Amena. Samueli wa kwanza
1 Samuel 19,
19 mstari wa kwanza na wa pili.
verse 1 and 2.
Mwingine akamate wa Korinto wa kwanza
Someone else takes First Corinthians chapter 12,
sura ya 12 mstari wa 13 mpaka 26.
verse 13
Pastor Emmanuel anisaidie kwa hilo.
to 26. Pastor Emmanuel, can you help me with that?
Karibu sana kijana.
Welcome.
19.
Wakorinto wa kwanza sura ya 12 mstari wa 13 mpaka 26.
1 Corinthians chapter 12, verse 13 to 26.
Karibu papa.
19 kitabu cha Samueli wa kwanza mstari wa kwanza mpaka wa pili, neno la Mungu linasema: Kisha Sauli akasema na mwanawe Yonathani, tena na watumishi wake wote, kwamba wamuue Daudi.
Ndiyo. Ndiyo. Kwamba wamuue Daudi.
To kill David.
2 inasema, lakini huyo Yonathani
Aha. Ndiyo. Lakini huyo Yonathani
But Jonathan,
mwana wake Sauli
mwana wake Sauli
the son of Saul,
alikuwa akipendezwa sana na Daudi.
ndiyo.
Basi Yonathani akamwambia Daudi
Yonathani akamwambia Daudi,
and Jonathan told David,
akasema,
akasema,
and he said,
Sauli,
akasema, Sauli baba
Sauli baba yangu
and he said, my father Saul,
yangu,
anatafuta kukuua.
Sauli baba yangu anataka kukuua.
my father Saul is looking to kill you.
Basi nakusihi
Basi ninakusihi
So I'm advising you
ujiangalie sana.
ujiangalie sana.
to be on your guard.
Basi nakusihi ujiangalie sana. Samahani kidogo. Yonathani akamwambia Daudi akasema,
Yonathani akamwambia Daudi akasema,
Jonathan told David,
Sauli baba yangu
Sauli baba yangu
my father Saul
anatafuta kukuua.
anatafuta kukuua,
is looking to kill you.
Basi nakusihi
ninakusihi,
But I'm asking you,
ujiangalie sana
ndiyo,
be on your guard.
asubuhi, ukae mahali pasiri na kujificha.
asubuhi, ndiyo. Haleluya. Karibu pastor.
Tunasoma Wakorintho wa kwanza sura yake ya 12 mstari wa 23 hadi 26 katika jina la Yesu. Na vile viungo vya mwili vidhaniwavyo kuwa havina heshima, viungo vile twavipa heshima zaidi. Na viungo vyetu visivyo na uzuri vina uzuri zaidi sana. 24. Kwa maana viungo vyetu vilivyo na uzuri havina uhitaji, bali Mungu ameuunganisha mwili na kukipa heshima zaidi kile kiungo kilichopungukiwa. 25. Ili kusiwe na faraka katika mwili,
Napenda usouligner ku Biblia yako kama itawezekana pale, ili kusiwe na faraka katika mwili,
If you can highlight, I want you to highlight no division in the body,
bali viungo vitunzane,
bali viungo vitunzane,
but that its parts have equal
kila kiungo na mwenziwe.
kila kiungo na mwenzie.
for every part.
Na kiungo kimoja
Kiungo kimoja
And if one part
kikiumia, viungo vyote huumia nacho.
kikiumia, hey,
Na kiungo kimoja kikitukuzwa, viungo vyote hufurahi pamoja nacho. Amen.
jina la Bwana libarikiwe sana.
Praise God.
Unajua, kabla hatujaokoka,
You know, before we were saved, every one of us,
kila umoja wetu ana malengo ya maisha.
they have plans of their life.
Hakuna mtu anaye ufeli uréussir, lakini unaweza kufa na uko na vision ya maisha.
If you fail or not, you may die and you have a vision of life.
Lazima kila mtu ambaye yuko hai anakuwa na malengo hata kama hayafikii.
For everyone who's alive, they have plans even though they don't get to it.
Vivyo hivyo, tunapookoka, tukizaliwa mara ya pili,
And the same way, as we are saved, when we are born again,
tunakuwa na malengo mapya, kunakuwa mabadiliko, kwa sababu Biblia inasema sisi kwenye Wafilipi 3:20 hatutasoma.
we have new goals or plans. There's a change because the Bible says, us, in Philippians 3:20, we won't read, but Paul says, as we are saved,
Paulo anasema tunapookoka sisi tunakuwa wenyeji wetu,
we are become dwellers, like the dwellers,
wenyeji wetu ni unakuwa wa wapi?
you are of where?
Na kama tunakuwa wenyeji wa mbinguni, licha ya kwamba tunaishi duniani, tuna mabadiliko yanakuja.
And if you were dwellers of heaven, and a way to show that we live in heaven or in earth, the change comes.
Ni kwamba kunakuja kudeta, kunakuja mabadiliko
It's that there comes a change
ya kwamba malengo yetu yanashuka chini, malengo ya Bwana ndiyo yanainuliwa, ambayo yanasema kwenye Mathayo 6:33 inayosema hivi, tafuteni kwanza ufalme wa mbingu na haki yake, Maana hayo ndiyo malengo ya kwanza kwa kila aliyezaliwa mara ya pili.
that our plans, they come down, and the ones of God are lifted that say in Matthew 6:36 that says this, seek first the kingdom of heaven and his righteousness. For that is the first plan for everyone who was born again.
Baadaye malengo yako yanakuja chini.
And then later your plans come.
Ndiye sababu kila chochote, hata ikiwa mafanikio ya aina gani, kama utaona ya kwamba hayataruhusu kwamba uendelee kuutafuta ufalme wa mbingu, utakubali kulala njaa, lakini usipoteze ufalme wa mbingu.
And that is why everything, even if it's any kind of success, if you will see that it doesn't allow to continue to seek the kingdom of heaven, you will accept to be hungry, but not lose the kingdom of heaven.
Jina la Bwana libarikiwe.
Praise the name of God.
Na wakati ambako tunatafuta ufalme wa mbingu, dunia inataka kuona, dunia inataka kuona.
And at the time when we are seeking the kingdom of heaven, the world wants to see, the world wants to see in Matthew 5,
Kwenye Mathayo 5 mstari wa 16, neno la Mungu linasema vivyo hivyo
verse 16, the scripture says, the same way
nuru yenu iangaze mbele ya watu, mbele ya watu, wapate kuyaona matendo yenu mema, wamtukuze Baba.
your light to shine in front of people, in front of people, for them to see your good deeds and to praise God.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Praise God.
Kwa hiyo watu wanataka waone kama tumeokoka wala sha.
So people want to see if we are saved or not.
Na maneno haya kwenye Mathayo, ukisoma Mathayo 4, Biblia inasema Yesu alikuwa anafundisha mkusanyiko,
And these words in Matthew, if you read Matthew chapter 4, it said Jesus would teach in groups, but then later
lakini baadaye aseme akapanda juu ya mlima.
he would go on top of the mountain.
Alipopanda juu ya mlima, sio lile kusanyiko lililomfuata.
And when he will go on top of the mountain, it is not the gathering that would follow.
Biblia inasema wanafunzi wake wakamfuata, wale wenye yeye aliita, maana yake waliotengwa ndio walimfuata, sababu vyenye wanaenda kusikia ilikuwa impossible mwanadamu wa damu na nyama kuvitekeleza.
The scripture says that his disciples followed him, the ones that he called, meaning the ones that were separated are the ones that followed. Because what they went to listen to was impossible for a human with blood and flesh to hear.
Mathayo 5 mpaka kufika kusura ya 7, mambo yenye Yesu anasema akiwa juu ya mlima, yuko anafundisha, hakuna mwanadamu wa damu na nyama anaweza kuyafanza, naweza kuyafundisha, naweza kuyaongea, lakini siwezi.
Matthew 5, all the way to verse 7. The things that Jesus says, if he's on top of a mountain and he's teaching, there's no human that has flesh and blood that can do and may teach and may speak, but cannot.
Nitakuwa kama wale Mafarisayo na mitume waliomfuata, licha ya kwamba waliyasikia, wakati wa kuyatekeleza ulikuwa bado.
I will be like the Pharisees and the disciples that followed. For them to listen or hear, what the time to fulfill was not then.
Ndipo aliwaambia nendeni Yerusalemu, sababu hamutaweza, mtapokea nguvu, na ile nguvu ikitakapowashukia mtatekeleza yale mliyosikia niliwaambia.
And that's why he told them, go to Jerusalem, because you won't be able to. You will receive the power. And when that power comes, you will complete what you have heard me tell you.
Haleluya.
Amen.
Kwa hiyo
So,
Roho Mtakatifu ndiye anatufanza sisi baada ya kusikia neno, tunafanyika kuwa kiumbe kipya ndani ya Roho Mtakatifu.
the Holy Spirit is the one that makes us, after hearing the word, we become a new creation in the Holy Spirit.
Ndipo tunaanza kuishi maisha ambayo mwanadamu wa kawaida hawezi kuyaishi.
And that's when we start living a life that a normal human cannot live.
Tunawezeshwa.
We have given the capability.
Jina la Bwana libarikiwe sana.
Praise the name of God.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Praise God.
Malengo yetu makuu ndani ya maisha inakuwa tafuteni kwanza ufalme wa mbingu.
Our great plan in our life, it is to seek first the kingdom of God.
Tunaongea, tunasikia habari za mtu anaitwa Yonathani
We hear the story of someone named Jonathan
na mtu ambaye anaitwa Daudi.
and someone named David.
Daudi
David,
hakuanza kuingia ndani ya nyumba ya Sauli wakati anaua Goliati.
he didn't start entering the house of Saul after he killed Goliath.
No, alianza kuingia kabla.
He started entering before.
Wakati ambako Sauli alipoasi neno la Mungu,
When Saul, when he got the word of God,
kuna roho chafu ilikuwa ikimvamia,
there was a dirty spirit that came on him.
na waliokuwa pembeni yake wakajifunza kitu gani kinaweza kumponya.
And the ones that were next to him, they learned what can heal him.
Wakasema kwamba kuna kijana umoja Ambaye anayejua kupiga kinanda.
And they said that there's a young man That knows how to play guitar.
Ndipo wakaanza kuwa wanamleta Daudi.
And they started bringing him.
Ile roho chafu ilikuwa ikimvamia.
And that spirit, that dirty spirit, when it would take over, you know why?
Unajua kwa nini? Biblia inasema roho mbaya kutoka kwa Mungu.
The Bible says the evil spirit from God.
Lakini tumefundishwa katika walimu wa teolojia kwamba ile roho mbaya haimaanishi kwamba Mungu alikuwa na roho mbaya na roho chafu.
But we are taught in the teachers of theologians that evil spirit, it doesn't mean that God has a bad heart or an evil spirit.
No, ilikuwa Mungu juu ya Daudi hakuna ulinzi ya Sauli hakuna ulinzi.
It was God because over Saul there was no protection.
Kwa hiyo ile roho ilikuwa inapata nafasi ya kupenya
So that spirit was able to enter
kwa sababu alimuasi Mungu.
because he separated from God.
Sasa Daudi akipiga gita,
So when David would play the harp,
ile roho inaondoka.
that spirit would leave.
Na Daudi alikuwa akifanya hivyo, anaenda anarudi.
And David would do that and he would go and come back.
Sauli hana habari naye.
Saul had no news of him.
Na siku moja sasa Daudi anaenda, baba yake anamwambia apelekee ndugu zake chakula na kujua habari zao.
And one day then, David was going and his father told him to take food to his brothers.
Sauli alikuwa na ndugu zake ya Sauli watatu,
Saul had the brothers of David, three of them.
na walikuwa qualifiés kwenye armée ya Sauli.
And they were qualified in the army of Saul.
Daudi hayawahi kuwa muarmée.
David was never in the army.
Jina la Bwana libarikiwe.
Praise the name of God.
Daudi hajakuwa muarmée, lakini Daudi alishakutana na Samuel akampaka mafuta Biblia inasema yale mafuta, aseme Roho wa Mungu akamshukia.
David was not in the army, but David had already encountered Saul and was already anointed. The scripture says that anointing,
Tulifundishwa
it says the Spirit of God came on him, we were taught.
maana yake Roho Mtakatifu anaweza kukuingiza mudomaine yenyewe au kusomea.
Meaning that the Holy Spirit can enter you into a dominion that you haven't studied.
Alikuwa hajakuwa muarmée,
He was not in the army.
yeye alienda kama mwenye kupeleka mikate tu,
And he went as someone going to take bread.
akakuta kule Israeli yote wamevaa aibu,
And he found there all of Israel. They have been worn in shame.
wako chini.
They are down.
Kuna na cheo cha Sauli.
Even King Saul, King Saul.
Nataka nikwambie ndugu yangu, kanisa, poteza vyote, usipoteze uhusiano na Roho Mtakatifu.
I want to tell you, my beloved, church, lose everything. Don't lose communication with the Holy Spirit.
Pamoja na cheo cha Sauli, pale kwenye Sauli alikuwa, ile problème ilikuwa inasimama mbele yao, haingekuwa résoudre kwa pesa wala madaraka wala cheo
Even with his honor, where Saul was, the problem was standing in front of them, and it wouldn't have been resolved with money or with power or the numbers of people or a great name.
wala wingi wa watu wala jina kubwa. Kulihitajika Mungu.
There needed God.
Jina la Bwana libarikiwe.
Praise the name of God.
Jina la Bwana libarikiwe.
Praise the name of God.
Unajua Ayubu alipoteza watoto, alipoteza gari, alipoteza na kila kitu, lakini kuna kitu kimoja, vile vitu Ayubu alikuwa navyo vilitokana na yeye kuwa na Mungu.
You know, Job, he lost his children. He lost his cars, and he lost everything. But there was one thing. The things that Job had, they came from him having God.
Kwa hiyo shetani aligusa faida, lakini hakugusa mtaji.
So the devil, he touched profits, but he didn't touch the main.
Hata ukipoteza faida, kama ungali na mtaji, utarudi Dubai kurangua tena.
Even if you lose the benefits, if you still have the provider, you will go back and buy again.
Jina la Bwana libarikiwe.
Praise God.
Poteza vyote, usipoteze mtaji ambaye ni Kristo.
Lose everything. Don't lose the provider. That is Christ.
Daudi akafika pale, akakuta wako paralysé,
David got there and he found that they were paralyzed.
na baadaye
And then later,
maandiko yanasema, mnakumbuka zile habari, sitasema.
the scriptures say, you remember those news I'm not going to say.
Daudi akaua Goliath.
David killed Goliath.
Ndipo Sauli anaanza kutafuta information.
And that's when Saul started seeking information.
Wakati kwa anakuja kupiga kinanda, hakuuliza information yake, lakini sana sema mimi na ule nitaenda kusimama mbele yake, na nina hakika Mungu aliyeniokoa na simba na dubu hata kwa yule Mfilisti.
When he was coming to play the harp, he wasn't asking for his information. But when he says, me and him, I will stand in front of him. And I'm the one that saved me and the lion and the bear, even the one of him.
Sikiliza nikwambie, Daudi alienda étape baada ya étape.
Let me tell you, David, he went step by step.
Daudi
David,
alimuona Mungu akiwa porini, Daudi akamuona Mungu akiwa yuko anapiga gitara.
he saw God When he was in the desert, he saw God when he was playing the harp.
Daudi akamuona Mungu akiwa king.
He saw God when he was king.
Kwa hiyo jina la Bwana libarikiwe.
So, praise the name of God.
Etape kwa etape.
Step by step.
Ndiyo maana Daudi hakupenda kumtangulia Mungu wala yeye amwache Mungu nyuma, wala Mungu amuache.
And that's why David, he didn't want to go ahead of God and for him to leave God behind or for God to leave him.
Daudi alikuwa anamngojea Mungu kwa sababu kila etape Mungu aonekane.
David was waiting for God because every step, God to be seen.
Daudi, ngoja niwaambie ndugu zangu, Daudi ni mchunga kondoo, ni mchunga kondoo, lakini ni mchunga kondoo iko na presence ya Mungu.
David, let me tell you, my beloved, David is a shepherd. He's a shepherd. But he's a shepherd and he has the presence of God.
Tulipokuja hapa, simu leo yenyewe iko kutopu nini?
When we came here, the phone that we have, iPhone 17 is the top now.
iPhone 17, si vile? Kwanga iko kungapi? 1200. Wakati mnakuya ulienda ku cricket, ulianza na simu ya ngapi? Ya $40.
With $40. You started with the phone of $40.
Hivi wakikupa simu ile Pro Max, iPhone Pro Max na ile ya $40, unaweza chagua?
And if they gave you one for $40 and the iPhone Pro Max, which one would you take?
Lakini sasa wakupe ile Pro Max haina service, na wanasema ya kwamba haitakuwa na service, na wanakupa ya $40 yenye kuwa na service, utachukua ya wapi?
But now, for you to be given the promo and it doesn't have service, and they say that it won't have service, and they give you the $40 one, the one that has service, which one will you take?
Oh, haleluya!
Amen.
Ni afadhali kutokuwa na chao, lakini uko na connection na Mungu.
It's better not to have a position, but you have the connection with God.
Daudi akaingia ndani ya nyumba
David, he entered inside of the house of Saul
ya Sauli baada ya kukata kichwa cha Goliath.
after beheading Goliath, and he asked him,
Akamuuliza, wewe ni mtoto wa nani?
who are you the son of?
Wewe ni mtoto wa nani?
Who are you the son of?
Wewe ni mtoto wa nani?
Who are you the son of?
Ndugu zake walikuwa vitani, ni jeshi la Sauli.
His brothers were there in the army of Saul.
Hajawauliza mko watoto wa nani.
He didn't ask them whose children they were.
Lakini Daudi anamuuliza, we unatokea wapi?
But David, he was asking you, where are you from?
Baba yako ni nani?
Who's your father?
Umetokea wapi?
Where do you come from?
Akasema, mimi ni mtoto.
And he said, me, I am the son.
Mimi ni mtoto
I am the son
wa mfugaji.
of a shepherd.
Daudi hakubadilisha identity ya baba yake.
David did not change the identity of his father.
Kwa lugha nyingine,
In other words,
kwa mfugaji kunaweza toka mtoto wa aina hii.
from a shepherd, can there be someone like this?
Nazareti kunaweza toka kitu kiema.
And can there be a good thing that comes from Nazareth?
Daudi anaonesha, anamwambia, jionee we mwenyewe, sina baba mwingine.
And David was showing him, let you see for yourself. I don't have another father.
Baba yangu, sitabadilisha identity ya baba yangu juu niko mu Palais Royal.
My father, I won't change his identity because I'm here.
Sitasema baba yangu ni ministre, baba yangu ni mfugaji, ndio amezala kitu chema hiki.
I won't say my dad is a minister or my dad is a shepherd and he's the one that gave birth to a good thing.
Jina la Bwana libarikiwe.
Praise the name of God.
Wakati Mungu anakunyanyua, usifiche wazazi wako, hata kama yuko miguu chini.
When God is lifting you, don't hide your parents. Even if they're without shoes, present your parents.
Presente baba yako, presente mama yako.
Present your mother.
Sema, unaona ule mama mwenye miguu chini, ndio mama aliyenizaa mimi.
See, you see the one without shoes. That's the mom that gave birth to me.
Nazareti kunaweza kutoka kitu chema.
And can there be a good thing that comes from Nazareth?
Aseme jionee we mwenyewe.
And you may say, see for yourself.
Unajua kitu kilichotokea?
You know what happened?
Sauli akasema,
Saul said, your father and the house of your father, they won't pay tax.
baba yako na nyumba ya baba yako hawatarudi kulipa tax. Maandiko yanasema
The scripture says,
wakati ambako Daudi
at the time that David,
yuko anaongea na Sauli, kumbuka hapo Sauli ana uhusiano na Mungu tena, lakini Mungu bado anataka mission yake iendelee.
when he was speaking with Saul, remember there, Saul does not have communication with God, but God, he still wants his mission to continue.
Haleluya!
Amen.
Sauli hana tena uhusiano na Mungu.
Saul does not have communication with God.
Daudi anasimama.
David stands.
Maandiko yanasema wakati Daudi Yuko anaongea na Sauli, yuko anaongea na Sauli mwenyewe alikuwa wanaongea, hapakukuwa connection.
The scripture says, When David was speaking with Saul, when he was speaking with Saul, when they were speaking, there was no connection.
Aseme Yonathani alikuwa pembeni, akasikia mazungumzo ya Sauli na Daudi, Aseme roho ya Yonathani na roho ya Daudi vikaambatana.
It says that Jonathan was on the side and he heard the speaking of Saul and David. He said that the spirit of Jonathan and the spirit of David, they became one.
Kwa nini vimeambatana?
Why did they become one?
Wakati Sauli na Daudi walikutana, maandiko haisemi kwamba Daudi na Sauli kwamba roho yao ilikutana.
When Saul and David, when they met, the scripture doesn't say that David and Saul, that their spirits were together.
No, kwa sababu Sauli alikuwa hana tena uhusiano na Mungu.
No. Because Saul did not have communication with God.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Pamoja na cheo, pamoja na kwamba yeye ni mfalme,
Even with the title, even if though he's a king,
lakini alikuwa tena hana uhusiano na Mungu.
but he did not have communication with God.
Na Mungu anataka kwamba Daudi ndio ataendeleza mission.
And God wants that David is the one that will continue the mission.
Roho ya Yonathani na roho ya Daudi vikaambatana.
The spirit of Jonathan and the spirit of David, they became one.
Kwa sababu gani?
Why?
Watu wawili hawawezi kutembea pamoja
Two people cannot walk together
bila.
without.
Na mkumbuke Mungu amesha témoigner.
And remember, God has already proclaimed.
Anasema, anamwambia Samuel, nimempata mtu atakaye fanya mapenzi yangu,
He told Samuel, I have found someone that will do my will,
na roho yake iko kama roho yangu.
and his heart is like my heart.
Na kama Mungu anaruhusu roho ya Yonathani na roho ya Daudi viambatane, maana yake ndani ya Yonathani roho ilikuwa ndani ni ya wapi?
And if God allows the spirit of Jonathan and the spirit of David to be one, that means Jonathan's spirit had what?
Aseme vikaambatana.
He said that they became one.
Na wakati vilipoambatana,
And when they became one,
ikataka ionekane kwa matendo sasa ya kwamba Yonathani na Daudi kweli roho ambayo anawaongoza ni huyu, na vision wako nayo ni hii, na nia wako nayo ni hii.
that it wanted to be seen through deeds that Jonathan and David truly, the spirit that was leading them was what? And the vision that they had was what? And the will that they have is what?
Yesu alipowaita mitume
When God called them disciples,
hawajapokea Roho Mtakatifu, walikuwa wanatembea wako wanashindania cheo,
before they received the Holy Spirit, they were walking looking for a title.
wanauliza nani atakuwa mkubwa kati yetu,
And they were saying, who's going to be bigger within us?
nani atakuwa mkubwa kati yetu?
Who's going to be bigger within us?
Wanaleta watoto kwa Yesu, wanawaziwia.
They'll bring children to Jesus, they'll stop them.
Yesu anataka kwenda huku, wanamwambia unarudia kule kwa walikufanyia kibaya,
Jesus wants to go here. They said, you're going where they did bad to you.
sababu walikuwa bado wanaongozwa.
Because they were still being led by,
Walipoongozwa, walipopokea,
when they received
walipokea roho iliyokuwa ndani ya Yohana ndiyo ilikuwa ndani ya Petro, ndiyo ilikuwa ndani ya Filipo, ndiye maana mtawaona hawakumwaibisha Mungu kokote kwenye walisimama.
the spirit that was inside of Jonathan is the one that was in Peter, is the one that was in Philip. And that's why you will see them. They did not embarrass God. Everywhere that they went.
Haleluya!
Amen.
Kokote kwenye walisimama.
Everywhere that they stood.
Niliona kanisa moja ku Kongo imeungua moto, nyumba nzuri, commentaire, watu wakaanza hey, punition ya Mungu, punition ya Mungu, watu wanashangilia, na ukiangalia na Wakristo nao wana comment, lakini ninataka nikwambie, ninapenda mtu mmoja ndani ya Biblia katika Samuel, Wafalme wa Kwanza sura ile ya 19 nadhani au 18.
I saw a church in Congo that burned down. A good house, good commentary. And people started, oh, it's the punishment of God. The punishment of God. And people are celebrating. And if you look, and the Christians are commenting. But I want to tell you, I want one person inside of the Bible, in 1 Kings chapter 19 or 18.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise God.
Anaitwa Obadia.
There was Obadiah.
Wakati ambako Yezebeli
At the time when Jezebel,
wanainuka na mume wake kuua maprofete wote, aseme Obadia alikamata manabii 100 wa Bwana akawafichika, akawa anawabebea chakula kwa siri.
when she was rising with her husband, killing the prophets, that Obadiah, and he took 100 prophets and he hid them, and he would take food to them in secret.
Jina la Bwana libarikiwe.
Praise the name of God.
Tunahitaji wakina Obadia kwamba wanajua pamoja na dunia inaharibika, lakini Mungu angali na watu wa Obadia, wangali na magoti ya kuwaombea wale ambao bado shetani asiwameze.
We need Obadiahs that they know that with the world going bad, that God is still with the people. Obadiah, they still have the knees to pray for those that the devil doesn't swallow them.
Haleluya. Mitume wakaenda vizuri.
The disciples went well.
Aseme
That
wakati ambako Daudi
when David,
yuko anaongea na mfalme Sauli, aseme roho
when he was speaking with the king, Saul, he said the spirit of Jonathan
ya Yonathani na ya Daudi vikaambatana.
and David, they became one.
Maandiko yanasema
The scriptures say,
mwanzoni Sauli alimweka Daudi ndani ya nyumba yake.
in the beginning, Saul, he put David inside of his house.
Maana baadaye alimtia ndani ya nyumba yake.
Later, he put him in his house.
Mwishowe akamtia ndani ya arme.
At the end, he put him in the army.
Lakini juu ya ile success, maandiko yanasema watu wakampenda Daudi, kile kikamuuma, lakini yeye ni mfalme, yeye ni mfalme.
But within that success, the scripture said people loved David, and that hurt. But he's a king. He's the king.
Ila akasikia watu wanampenda Daudi, aseme akageuka, yale maneno yote mazuri yakawa kikwazo, akayavuta.
But he felt people loved David, and he changed. All the good words, they became a burden, and he erased them.
Na siku moja Daudi akaenda vitani,
And one day David, he went to war,
akashinda Wafilisti.
and he conquered the Philistines.
Aseme watu wamama wakaanza kuimba.
And people, the women started to sing.
Walipoanza kuimba, wakaanza kuimba, aseme Sauli aliua 1000,
When they started to sing, and they started to sing, oh, Saul killed thousands,
lakini Daudi aliua maelfu 10.
but David killed tens of thousands.
Aseme Sauli akasema hivi,
And Saul said this,
kama wamama wanaanza kumuimbia hivi,
if the women or moms are singing for him like this,
kuna baki kingine gani kama hawataninyang'anya ufalme wa mupe?
what else is left if they're not going to take my kingdom?
Eske wamama ndio walimpaka Sauli ufalme?
Are the moms the ones that gave Saul his kingdom?
Jana pastor alitufundisha kwamba mfalme hakui remplacer kwa coup d'etat.
Yesterday, Pastor taught us that a king does not come to
Lakini angalia roho, kama mtu ameshaachwa na Mungu, mawazo yanaenda mbali, anaanza kutunga vimaneno havina maana.
but look at the spirit. If someone has been separated from God, the thoughts have gone far. And they started speaking words that make no sense.
Ndipo akaanza mbinu, akaanza mbinu, akaanza mbinu za kutafuta kuona Daudi.
And that's when he started a mission. He started a mission. He started a mission to seek.
Mimi nashangaa kabisa,
For me, I'm truly shocked.
Daudi anafananishwa na daktari wa Sauli.
David was compared to like a doctor of Saul.
Kila saa pepo walikuwa wakiingia,
Every time the spirit would come, they would bring him to play the harp.
wanamleta apige gitara. Sasa mtu ni mgonjwa, anataka kuua daktari wake.
And someone is sick and they want to kill their doctor.
Maandiko yanasema akaita watu,
The scriptures say he called people and he told them
akawaambia, aseme Bwana, nina mpango, nina mission.
that I have a plan, I have a mission.
Lakini chenye alifanya erreur
But the error that he made,
mwa ule mpango na Yonathani alikuwa ndani,
in that plan, Jonathan was in it.
na alikuwa hana mashaka na Yonathani juu ni mtoto wake,
And he didn't have any issues with him because it was his son.
alikuwa na mashaka na hawa wengine.
He had issues with others.
Lakini akawaambia, ninataka
But he told them, I want
kifo cha Daudi, kifo cha Daudi.
the death of David. The death of David.
Katika wale wote, inawezekana wale wengine walisema tutafanya nguvu, lakini Yonathan aliinuka akamwambia baba yake pale pale.
And through all of them, it may be the others said, we'll do our best. But Jonathan, he raised and told his father right then and there.
Haleluya!
Amen.
Na Yonathan akatoka nje
And Jonathan went outside
akamfuata Daudi akamwambia,
and he went to David and he told him,
nina habari ya kweli, hapana nimeambiwa, mimi mwenyewe nimejikuia.
I have a true news that I haven't been told. I myself have heard it.
Anasema baba yangu Yonathani alikuwa tayari kuharibisha uhusiano wake na baba yake kwa ajili ya mtu ambaye roho aliwaambatanisha.
My father, Jonathan, he was prepared to ruin the communication with his father because of someone who their spirit have been put to one.
Akamwambia ya kwamba jihadhari,
And he told him that be careful.
usisogelee baba yangu, kimbia,
Don't go close to my father. Run.
kimbia.
Run.
Munisikie, Katika Luka 23 12 ukienda kusoma pale, kuna mtu mmoja anaitwa Herode na Pilato.
Listen to me. In Luke 23, 12, if you go read there, there's someone who's called Herod and Pilate.
Maandiko yanasema wakati ambako Herode, Pilato alikuwa na Yesu, anasikiliza kesi yake, akasikia inamcomplicate, aseme akambeba kwa Herode.
The scriptures say that the time when Herod, Pilate, when he was with Jesus and he was listening to his case, and he heard that it was complicating him, and he took him to Herod.
Na maandiko yanasema hivi, Herode na Pilato tangu hiyo siku wakapatana, japo hapo mbele walikuwa na uadui.
And the scriptures say this: Herod and Pilate, since that day, they agreed on, even though ahead they had a common enemy, because of Jesus.
Wamepatana juu ya nani? Hapa Yesu alikuwa katika mwili.
Here, Jesus was in the flesh.
Munisikie niwaambie, kuna vitu tunafanya sambla na japo tunaviishi.
Let me tell you, there's things that we do, and even though we live it, Herod
Herode na Pilato wakapatana sababu ya Yesu, wakaondoa tofauti zao.
and Pilate, they came to an agreement because of Jesus. They took away their differences.
Unisikilize,
Listen to me. Jonathan,
Yonathani mtoto wa roi
the child of the ruler, the king of king, and David, the child of a shepherd.
wa mfalme, na Daudi mtoto wa mfugaji. Hakuna hata match, hakuna kwenye wanaweza karibiana, lakini juu ya roho akawaunganisha.
There's not even a match. There's nowhere where they can come together. But because of the Spirit that put them together, when he put them together, when he put them together, and the Bible says, don't love by the words.
Alipowaunganisha, na Biblia inasema msipende kwa maneno, na Yesu anasema watu waone matendo yenu ya kwamba nyinyi ni wa kwangu.
And Jesus says, let the people see your deeds, that you are mine.
Umoja ni mtoto wa roi,
One is the son of a king.
mwingine ni mtoto wa mfugaji.
One is the son of a shepherd.
Umoja ni wa kabila la Benjamin, mwingine ni kabila la Yuda.
One is the tribe of Benjamin, and another is the tribe of Judah.
Sikiliza, mniruhusu niwaambie,
Let me allow you to tell you.
watu wanadhani kanisa ni kikundi cha Wafulero,
People think that church is a group of people,
wanadhani ni kikundi cha Warundi, ni kikundi cha Warega.
is a group of the Burundi, is a group of the Rega.
No, tuko na vikundi vyetu huko, lakini kanisa ni mwili wa Yesu Kristo.
No, we have our groups out there. But church is the body of Jesus Christ.
Hallelujah.
Amen.
Ni mwili wa Yesu Kristo.
It's the body of Jesus Christ that represents Jesus is under the sun.
Unamrepresente Yesu chini ya jua. Ndani yake ni mkusanyiko.
Inside of him there's a gathering.
Ndiyo maana nataka nikwambie hivi,
And that's why I want to tell you this.
mniruhusu mnisamee niwaambie,
Let me allow you to tell you and forgive me.
unaweza kuwindwa
You may be being seeked by
na Wahutu wenzako, mtusi ambaye Bwana amekukutanisha naye akakuficha.
and your own people, Hutu, and another person who God puts you with will hide you.
Unaweza kuwindwa na Watusi, Muhutu ambaye Roho wa Bwana amewakutanisha, kwa sababu mwao wawili hamuko katika huyo mwili wa hivyo vitu, anaweza akakuficha.
You may be looked by Tutsis and a Hutu who the Spirit of God has put you together, because the one of two, you're not in the spirit of those things, and he may hide you.
Unaweza kimbizwa na Warega wa ndugu yako, Murundi akakuficha.
You may be getting ran by other Regas, and the Burundi will hide you.
Hey, haleluya!
Amen.
Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Oh, na washukuru Warundi.
I thank the Rundis.
Ngo nta nguburi sato. Sisemi kwamba mwa hao watu hamuna ndani wabaya,
I'm not saying inside of those people there's bad people.
lakini ninachotaka kuambia, aliye na roho wa Mungu wa kweli hawezi kukudecevoir, atakuficha sababu level yako, connection yako, chenye kimewakutanisha kina nguvu.
But what I want to tell you, the one that has the true spirit of God will never deceive you. They will hide you because your level, your connection, the one that has brought you together has power.
Hey, haleluya!
Amen.
Yonathani anakubali kuua uhusiano wa yeye na baba yake juu ya mtu mwenyewe Roho aliwaambatanisha.
Jonathan was accepting to kill the communication of him and his father because of someone that the Spirit put together.
Alikuwa mubaraza, alikuwa mkikao, alikuwa mkikao, akasikia Mama Biza, usipite mwa ile highway, nimesikia mpango.
He was in the administration. He was in the meeting. He was in the meeting. And he heard Mama Biza, don't go through the highway. I heard a plan.
Haleluya!
Amen.
Baba Pastor Emmanuel, usipite pale, nimesikia mpango.
Pastor Emmanuel, don't go there. I heard a plan.
Wanani walifanya hivyo?
Who did that?
Ni Warega wa ndugu yangu, lakini undugu wa mimi na wewe unazidi wenyewe niko nao.
It's the Rega of my own people, but it's better than theirs.
Haleluya.
Amen.
Mkristo anaenda mkikao cha kumaliza maisha ya mwenzake, anakuya.
A Christian may go into a meeting to finish the life of their friend, and they come.
Acha twende haraka, naona muda unaisha, kuko kwenye niko nataka kufika.
Let's go quickly. I see time is going. There's somewhere that I want to get to.
Yonathani anafanya mission ya baba yake ifeli,
Jonathan did the mission of his father to fail.
na hapa chenye kiko kinatafutiwa, Sauli iko anamwandalia Yonathani mazingira,
And here, the one that is being looked for, Saul, is preparing Jonathan the environment.
anamwandalia Yonathani mazingira.
He's preparing the environment.
Yonathani aliposikia ase baba yake anataka kumuua Daudi,
When Jonathan heard that his dad wanted to kill David,
tumeambiwa kwenye Wakorinto aseme viungo vipate kufanya nini?
we were told in Corinthians that for the parts to keep each other
Kutunzana katika mwili wa Kristo.
in the body of Christ.
Ya pili aseme kiungo kimoja kikiumia vyote vinafanya nini?
Secondly, that one part, if it's hurt, all of them are what?
Mguu kikwa, haungojaki kumwambia mkono aseme naumia, maumivu yanapanda, mguu unapanda hivi, mkono direct na automatically,
If the foot is hurt, it doesn't wait to tell the arm that I'm hurt. The pain comes up, and the foot goes like this, and the arm is automatic.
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 Ana mkono unakuwa automatic, unashika mguu kwa sababu viungo vitunzane.
The arm is automatic. Will grab the foot because so the parts keep each other.
Kwa hiyo Yonathani aliposikia habari ya kifo ya Daudi, na yeye ni kiungo katika viungo, pale pale akaona kile kifo kwa Daudi ni kama yeye na yeye anakufa.
So Jonathan, when he heard the news of the death of David, and he's a part within a part, right then and there, he saw the death of David is like he himself dying.
Lazima niliwaambia siku moja warudi,
It is a must. I told you one day
unamsindikiza kwa aeroport, yeye anapanda ndege, akishafika kule kuma escalier anasema tulikumwe, tulikumwe na wao unaenda.
that you may send someone to the airport and they get on the plane. After they get to the escalators, they say, bye. They say, we're together and we're together and you left.
Tusome andiko lingine ili nimalize, nikimbie mbili.
Let's read another scripture so I can finish.
Tuangalie
Let's look at
19, Samueli wa kwanza 19
1 Samuel 19,
4-5.
4 and 5.
Naona muda wangu unaisha.
I see that my time is ending.
Samueli wa kwanza 19 mstari wa 4 na wa 5 inasema, naye Yonathani akamsifu Daudi kwa Sauli babaye,
Naye Yonathani akamsifu Daudi kwa Sauli baba yake.
Jonathan spoke well of David to his father, Saul.
akamwambia mfalme asikose juu ya mtumishi wake,
Akamwambia mfalme usikose juu ya huu mtumishi wako.
And he said to David, don't do wrong because of this person.
yaani juu ya Daudi, kwa maana yeye hakukosa juu yako. Tena matendo yake kwako yamekuwa mema sana. Kwa kuwa
Simama. Simama hata pale papa, muda wangu unaisha.
Stop there, my time is going.
Hapa Daudi hakukua.
Here, David wasn't there.
Daudi hakukua.
David wasn't there.
Yonathani anamwambia baba yake, baada ya kujua mipango ya baba yake,
Jonathan is telling his father, after knowing the plans of his father, he's telling him, why do you want to kill him?
anamwambia unataka kumuuia nini? Daudi haiko.
David isn't here.
Haleluya!
Amen.
Mtu ambaye mumeunganishwa na Bwana atakutetea muabsence yako.
Someone who has been connected to you with the God, they will defend you in your absence.
Mtu anakuja,
Someone is coming,
anakuja
and they come.
aseme nimeumia kweli.
Oh, I've been truly hurt.
Ule baba anaweza kukutukana hivi, ule mama anaweza kukutukana hivi.
Oh, I may even curse at this. Can this mom even curse at me like this?
Alisema nini?
What did they say?
Alisema uko na macho makubwa.
They say you have big eyes.
Unamuuliza we mwenyewe kwa unaniona niko na macho makubwa?
And you ask them.
Aseme hapana, si matusi tu.
And he said, do you think I have big eyes? No, they're just saying.
Sasa alisema na wewe unajua sina macho makubwa, ulimwambia aje?
So when they said that and they said that, what did you say to defend me?
Asa iliniumiza sana.
They say it hurt me so much.
Ulinitetea aje?
How did you defend me?
Ulinitetea aje?
How did you defend me?
Je, niko na hayo macho?
Do I have those eyes?
Ukimwona wa hii na hiyo, yeye walisema macho.
If you see with this and that, they said eyes.
Yeye akawaongezea.
And he also added on.
Akasema kuna kingine hamuyaonaga.
And he said there's something else you haven't seen.
Hata masikio yake nayo.
Even his ears.
Wewe muyaona na yale masikio.
You haven't seen those ears.
Usije kunaambia.
Don't come and tell me.
Ni defendre kwanza.
Defend me first.
Saul, Yonathani, mbaya ameunganika na roho wa kweli.
Jonathan, when they were connected with the true spirit, and he said, what do you want to kill him for?
Akasema, hivi unataka kumuuia nini? Alikufanya nini?
What did he do to you?
Alikufanya nini?
What did he do to you?
Hii unayompangia.
What you are planning.
Alikufanya nini?
What did he do?
Hauyaona mema kwa macho yake.
You haven't seen the good in his eyes.
Hakuna chenye alishafanya kweli.
Is there not anything he hasn't done?
Alikufanya nini?
What has he done to you?
Alikufanya nini?
What has he done to you?
Yonathani.
Jonathan.
Yonathani.
Jonathan.
Yonathani.
Jonathan.
Rafiki ambaye
A friend
unaweza mtegemea.
that you may depend on.
Sasa wewe ulimwambia nini?
So what did you tell him?
Nilijikatalia yangu mihali.
Oh, no, I just said I can't speak of it.
Kama huyakubali kubeba mihali ya kunidefendre kwenye wananisemea uongo, haufai kuwa rafiki yangu.
If you haven't accepted to take the habits of where they're lying to me, you don't deserve to be my friend.
Nishawaambia watu wengi.
I've told a lot of people.
Unakuta mtu anarundika watu wa kumletea information, wamwambie bene wanamchukia na wene wanampenda.
You see someone who has a collective of people telling them people that hate him and love him.
Hao waivu hautawakosa.
Those people you won't miss them.
Lakini matokeo yake utakufa kiroho.
But at the end you will die in spirit.
Juu nabii yenye naye alikusema naye atabitia kwa wale wengine.
Because even what they said about you, they will put it on them.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Praise God.
Samuel
Samuel
wa kwanza 20
1 Samuel 20
30 mpaka 34.
30 to 34.
Tutasoma katika jina la Yesu.
Ndiyo baba.
Samueli wa kwanza 20 30 hadi 34, neno la Mungu linasema, basi hasira yake Sauli ikawaka juu ya Yonathani. Akamwambia, wewe mwana wa mke mkaidi, asi, je, mimi sijui ya kuwa umemchagua huyo mwana wa Yese kwa aibu yako mwenyewe na kwa aibu ya uchi wa mama yako? 31. Maana wakati mwana wa Yese akiwa hai juu ya nchi, wewe hutafanikiwa
Sikia, sikia roho ya kipagani.
Listen to the spirit of a pagan.
wala
Aseme kama Daudi angali hai, hautafanikiwaga mu maisha.
And he said, if David is still alive,
Eske Daudi ndio na ufunguo wa mafanikio?
does David have the keys to his victory?
Aha.
wala ufalme wako.
Hey.
Basi sasa nenda ukamlete kwangu, maana hakika yake atakufa huyu. 32. Yonathani akamjibu Sauli baba yake akamwambia, auawe kwa sababu gani?
Ndiyo. Kwa nini?
And he said, why?
Amefanya nini?
Amekufanya nini?
What did he do?
33.
Hey.
Sauli akamtupia mkuki wake ili kumpiga. Basi Yonathani akajua ya kuwa baba yake ameazimia kumuua Daudi.
Simama hata pale papa, asante sana.
Amen.
Mnakumbuka ukienda kwenye Samueli wa kwanza 18 mstari wa 11,
If you remember 1 Samuel 18 verse 11,
Sauli alikamata mkuki.
Saul took a spear.
Akaumtupia Daudi, ukapita pembeni.
And he threw it at David.
Mnakumbuka
And it passed by him. Do you remember?
safari ya pili, baada ya kumuona Yonathani jinsi anavyosimama na Sauli,
The second time, after seeing Jonathan and how he's standing with Saul, with David,
anasimama na Daudi, ile ile silaha.
that same spear.
Kwa nini?
Why?
Kwa sababu na Sauli alijua ya kwamba Daudi na Yonathani,
Because and Saul, he knew that David and Jonathan,
Yonathani ameasi familia,
Jonathan has left his family.
Yonathani ametusaliti.
Jonathan has left his family.
Haleluya!
Amen.
Aseme akaona kwamba huyu sitamuweza tena, kumbe kama nimemurate Daudi nitamupitua huyu.
And he saw that this person I can't conquer anymore. So if I have left David, I will also take this one.
Akapiga mkuki, lakini hakujua aliyefanya ule mkuki usimwingie Daudi anakesha hata kwa Yonathani, kwa sababu Yonathani na Daudi walikuwa na mission hii, na kama wako na mission moja, Mungu wao.
And he threw a spear, but he didn't know the one that made the spear not enter David is even awake for Jonathan. Because Jonathan and David, they had the same mission. And if they have the same mission, they have the same God.
Ni vyepesi sasa kutendewa, lakini ngoja tuangalie
It's easy to do, but then let's see.
Samueli wa pili sura ya 9
2 Samuel chapter 9,
mstari wa 2 na wa 3. Soma kwa haraka, naona inaisha muda wangu.
verse 2 and 3.
Pili.
Samueli wa pili sura ya 9.
2 Samuel chapter 9.
Sura ya 9 mstari wa 2 na wa 3. Neno la Mungu linasema, palikuwa na mtumishi mmoja wa nyumba ya Sauli,
Ndiyo. Aha. Kulikuweko na mtumishi mmoja wa nyumba ya Sauli,
There was a servant of Saul's household
jina lake Siba.
jina lake Siba.
named Ziba.
Basi akamwita aende kwa Daudi,
Daudi akamuitisha,
David called him,
na mfalme akamuuliza,
mfalme akamuuliza,
and the king asked,
wewe ndiye Siba?
aseme wewe ndiye Siba?
Naye akasema, mimi
Naye akasema ni mimi,
and he said, it's me,
mtumwa wako ndiye.
mimi ndiye yule mtumwa wako.
your servant.
3 inasema, mfalme akasema,
Daudi akasema, mfalme akasema,
The king asked,
je, hakuna hata sasa mtu yeyote
je, hakuna hata sasa mtu yoyote
is there no one still
wa nyumba ya Sauli
wa nyumba ya Sauli
left of the house of Saul
nipate kumtendea mema ya Mungu?
nipate kumtendea mema ya Mungu?
whom I can show God's kindness?
Usulinye pale.
Highlight there.
Siba akamwambia mfalme, Yonathani anaye mwana hata sasa.
Simama pale. Bwana Yesu asifiwe.
Stop there.
Utaenda kusoma.
Stop there and you can read.
Maandiko yanasema, kichwa changu kinasema hivi, kichwa cha neno
My theme says this.
kinasema hivi: sifa za kiroho
It says this. The qualifications of the Spirit
ni matendo mema yenye kutoka kwenye nia njema.
are the good deeds that come from a good desire.
Sio kila matendo mema yanatoka kwenye nia njema.
It is not every good deed that comes from a good desire.
Na ni vyepesi wewe ukitendewa
And it's easy if you were done
kusema ya kwa unaonekana mtakatifu na mtu mzuri, lakini kipimo kwa Mungu ni zamu yako wewe, na wewe unaweza kutendea haya ndugu yako.
to say, and you're shown as holy and a good person. But the test to God, it is also what can you do to your friend?
Daudi ameshatendewa, lakini mnajua hii mipango yenyewe Yonathani alifanya, hata na Sauli, wakati ambako watu wanamuonesha Daudi aseme umeshapakwa mafuta, muda ndio huyu, mbona unachelewa chelewa?
David has already been done on, but you know these plans that Jonathan did, even Saul, at the time when the people were showing him, David, that you have already been anointed. The time is now. Why are you taking so long?
Umuue Sauli ili wewe uwe mfalme haraka.
Kill Saul so that you may be a king quickly.
Lakini Daudi alikataa.
But David, he denied it.
Jina la Bwana libarikiwe.
Praise the name of God.
Sasa angalia, Yonathani naye baba yake anamwambia muue, tumuue Daudi, wewe upate kuwa mfalme.
But now look, Jonathan also, his father's telling him, kill him. Let's kill David so that you may be a king.
Yonathani alikataa kwa sababu Mungu, kama lene unafanya, hata kama hukulipwa na mwanadamu mwenyewe ulifanyia, Mungu atakunyanyulia mtu kesho.
Jonathan denied it because God, if what you are doing, even if you have not been paid back by a human, the one that you did unto, God will lift someone for you tomorrow.
Mema, sifa za kiroho
Good The qualifications of the Spirit are the good deeds that come from a good desire.
ni mema yanayotoka kwenye nia njema. Hivi vyote Daudi anafanyiwa,
All these things that David was done unto,
Yonathani alikuwa tayari, Daudi anakuja kuwa kwenye kiti,
Jonathan, it was already David was at the throne.
Yonathani ameshakufa.
Jonathan passed away.
Lakini Daudi mtu wa kiroho
But David, a person of the Spirit, he sat at the chair or the throne.
anakaa kwenye kiti. Mnajua haya mema.
You know the good.
Ulisoma aseme nimtendee mema ya
You read that. What good can I do?
Mungu, sio huruma.
The good of God is not free.
Biblia inasema kwenye Methali,
The Bible says in Proverbs that
yes, aseme amhurumiaye masikini umkopesha Mungu.
when the one that is
Kuko deni, kuko deni yenye Mungu ye mwenyewe anaijibandika yeye.
merciful to the poor is the one to God. There's a debt that God himself, that he put on himself.
Anasema hili lenyewe umefanya, hili lenyewe umefanya,
He said, this is what you did, what you have done.
deni ni kwangu.
The debt is unto me.
Kwa hiyo Yonathani yale aliyoyafanza, na mkumbuke Daudi alikuwa anamrepresente Mungu, ufalme wa Mungu.
So Jonathan, what he did, and remember David was representing God, the king of God.
Kwa hiyo yote aliyoyafanya, Mungu alikuwa anamuona Yonathani amhurumiaye masikini.
So everything he did, God was seeing Jonathan, the one that is merciful to the poor.
Daudi anakaa kwenye kiti, anasema hivi, ninataka kulipa deni,
David is sitting at the throne and he's saying this, I want to repay a debt.
hakuna anayebaki.
Is there anyone that's not left?
Wanamwambia defo, wanasema defo.
And they told him that there's a crippled,
Aseme Yonathani iko na mtoto mlemavu.
that Jonathan, he has a crippled.
Daudi anasema hiyo sio probleme, niko na deni ya baba yake.
He said, that's not a problem. I have a debt of his father.
Haleluya, niko na deni.
Amen. I have a debt.
Akamwambia Yonathani aliacha mtoto mlemavu, yuko
And he told him, Jonathan, he left a crippled child. He is
ledabor katika nyumba.
in the house.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise God.
Daudi akasema hivi, wende umtowe huko, wende umtowe huko, wende umtowe huko.
David said this, go and remove him from there. Go and remove him. Go and remove him.
Nataka nikwambie, wekesha deni kwa Mungu.
I want to tell you, put your debt into God.
Anasema sema wende umtowe.
He said, go and remove him.
Ninatamani siku moja, hata kama sitakuwa, Mungu awe na deni yangu.
I want one day, even though I'm not there, for God to have my debt.
Siogopi kusema sababu ni Mungu ndiye anasema.
I'm not scared to say because God is the one that said, the one that is merciful to the poor has borrowed to God.
Amhurumiaye masikini amemkopesha Mungu. Nataka nikiwa hata siko, Mungu atafute.
So even if I'm not there, God to look.
Hakuna anayesalia mnyumba ya Polydor.
Is there no one that's staying in the house of Polydor?
Wamwambie kuna mtoto wake iko ICU.
And for them to tell him, there's his child that is in ICU, and God to say, and that child, they've already told him he won't sleep today.
Mungu aseme na huyo mtoto wake wameshamwambia hatalala leo. Mungu aseme haiyakuwa wakati wa kifo, nina deni ya baba yake, mwende mumtowe huko.
And God to say, it's not a time of death. I have the debt of his father. Go and take him from there.
Haleluya!
Amen.
Tusiwekeze ubaya kwa Mungu, hata tuwekeze kwa Mungu, hata tuweke deni kwa Mungu.
Don't put the bad onto God. Let's put it onto God. Put the debt onto God.
Mwambie jirani yako,
Tell your neighbor,
mkopeshe Mungu, hautaregrete.
borrow to God. You won't regret it.
Tusimame.
Let's stand.
Rebo sayande. Haleluya. Oh. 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 Watu waliounganishwa na Roho wa Mungu.
The people that have been connected by the Spirit of God.
Watu waliounganishwa na Roho wa Mungu.
The people that have been connected by the Spirit of God.
Maandiko yananiambia
The scriptures tell me
kuna rafiki anayezidi ndugu.
there's a friend that is better than a relative.
Ni rafiki ambaye Roho Mtakatifu aliwaambata.
It is the friend that the Holy Spirit has put together.
Sauli anamtungia tungia Daudi maneno.
Saul was throwing words at David, and he didn't even have one appraisal.
Hana hata epreve moja. Lakini yeye akimkumbusha aseme alifanya nini?
But when they remind him, and he said, what did he do?
Na mwenye kumwambia anataka mpige mkuki.
And the one that they tell him he wants to hit him with the spear.
Lakini Yonathani alisema, hata unitupie mkuki, kama ni kunifukuza, nitasimama kwenye kweli ya Mungu.
But Jonathan said, even if you throw a spear, even if it's to kick me out, I will stand in the truth of God.
Usipande na kupandikiza ubaya.
Don't Climb and climb on top of bad.
Tuache kufondefonde maneno.
Stop forming words.
Acha kuundia undia maneno ya uongo.
Stop forming words of lies.
Bwana akufungue.
Let God open to you.
Ndiye maana kanisa, kanisa leo dunia nzima limekaukiwa.
And that's why the church, the church today, the whole world, it is dried.
Watu wanaweza kujifariji, lakini matendo yanadhihirisha kwamba kanisa limekauka.
People may encourage themselves, but the words say that the church is dry.
Lakini nakuomba Pentekoste hii isikuache.
But I'm going to ask you this Pentecost, don't let it leave you.
Kanisa liamke tena.
The church is of the wife.
Karibu pastor.